Tukiachana na hayo mtazamaji, zaidi ya familia 2200 zimepoteza makwao eneo bunge la Budalangi kaunti ya Busia kutokana na mafuriko. Mwanahabari wetu Robert Malala ametuandalia taarifa hiyo.
Hii ni baada ya maji yanayoaminika kutoka kwa Ziwa Victoria, Mto Yala na Nzoia kufurika eneo hilo na kufunika baadhi ya maboma, mashule, soko na makanisa, mbali na kuharibu vyakula na kuangusha manyumba zao. Kulingana na baadhi ya wakazi wa eneo hilo ambao wameathirika na maji hayo, wakiongozwa na Joseph Odongo, Serula na Mulundu na Silvia Nabwire, nyumba zao zimeanguka, vyoo na vyakula kusombwa, huku wakihofia kuzuka kwa mkurupuko wa magonjwa.
Katika hichi kijiji cha Hukunda peke yake nyumba zaidi ya 120 zimeanguka, choo zimeanguka, watu tunataabika sana sana. Hata saa hii tuko na cases 14 za malaria, madawa pia hakuna.
Hii maji imeenda na chakula yote, imeenda na choo, imeenda na kila kitu. Nyumba ndio hizo zinataka kuanguka, hata mkiangalia nyumba zinataka kuanguka. Hatuna mahali penye tunaweza ishi. Na watoto, angalia watoto wadogo hawa wanaishi ndani ya maji. Tunatoka kwa nyumba, maji iko hapa chini ya miguu hapa. Tunatoka ndani ya nyumba tunaishinda nje, ikifika usiku tunaingia kwa maji. Madudu wenye zinatokanga kwa choo ziko ndani ya nyumba, kwa sababu hizo choo zimeporomoka, kinyezi imeingia ndani ya nyumba.
Hatuna pahali ambayo tutakwenda sisi. Kenya imeharibika, watu wa Budalangi waangalie.
Naibu chifu wa kata ndogo ya Mavinju John Kudombi amekariri kuwa hali hiyo imezidi kuwa tishio kubwa, ikizingatiwa kuwa maji hayo yanazidi kuongezeka na kwa sasa wenyeji hawana mahali mbadala pa kuhamia na kupeleka wanafunzi wa shule zilizoathirika ili kuendelea na masomo yao.
Kufikia wakati huu nyumba 76, 76 households, they are totally displaced, and as we are talking they are integrated in the other relatives, families and neighbors and well-wishers. That will translate to about 450 something households. Those who are directly affected is about 2,200 and some figures.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kupokea msaada ulioletwa na kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Nambale chini ya Askofu Dr. Robert Magina, mtawala huyo ameelezea kuwa maji hayo yameathiri maeneo ya Musoma, Mavinju, Maumau, Rukala, Bukeki, Nalera, Hukunda, Lugari, Sigomere, Galalani miongoni mwa zingine.
Tuko katikati ya mito miwili, tuko na mto ukienda north tuna River Nzoia, ukikuja south tuna Yala, ukikuja western tuko na Lake Victoria. Sasa haya maji yako yanajitokeza katika aina njia tatu, yo lake backflow.
Kwa upande wake Askofu Dr. Robert Magina amesema kuwa kanisa limechukua hatua hiyo ili kuwatia moyo waathiriwa, mbali na kuhimiza viongozi kuingilia kati na kutafuta suluhu la kudumu.
Lazima tufanye juu chini, tushikane mikono, viongozi, wanasiasa, national leaders, church organizations na opinion leaders katika hii area, wote tuweke pamoja mawazo na mikono, tuhakikishe shule inaendelea vizuri. Tutauliza wale ambao wako na pesa kidogo ya wenye kutoa ushuru, taxpayers, wahakikishe ya kwamba nyinyi pia ni wanake na mnafaa mazuri kama wana.
Wakati huo huo, ametaja baadhi ya bidhaa ambazo kanisa hilo limeleta kwa hisani ya mchango wa waumini ili kusaidia shule na wenyeji wa eneo hilo ambao wameathirika.
Tumeleta mahindi karibu gunia 30, tumeleta mchele, tumeleta maharagwe karibu kilo 88, na tumeleta vitu vingine kama njugu, mihogo, makaratasi ya kutumia ya choo. Tumeleta pia sabuni za kuosha ambazo ni namba nzuri tu.
Tumeleta maji kidogo na nini ingine ambayo tumeleta? Oh, nguo. Tumeleta nguo mifuko 36. Vitu vichache vya maybe kujifunika na sukari na vitu kama hivyo.
Hatua hiyo imepongezwa na naibu mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Musoma, huku akitoa wito kwa wahisani wengine kuiga mfano huo.
Na tunashukuru Bishop kwa niaba ya system yote. Watoto wanapita kwa maji wakienda kwa vioo, wakiingia kwa shule. Watoto wengine wameanza kuwa na shida za miguu, hawana gumboots. Hata mtu kama ana gumboots na anaweza letea watoto wetu hawa, hiyo pia itakuwa ni step kubwa. Ndio sababu hata Bishop vile ameona hivyo na amesema wale ambao wamemsikia wakimbie nayo madawa tuzuie.
Ni hali ambayo inazidi kuwa tata na inabidi washikadau mbalimbali kuweza kuingilia kwa haraka ili kuweza kutafuta suluhu la kudumu. Huenda ikatatiza sekta ya elimu katika eneo hili. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, nikiagana na kaunti ya Busia naelekea moja kwa moja hadi kaunti ya Kakamega na alikoanzia. Familia moja kutoka eneo bunge la Likuyani kaunti ya Kakamega inaomba msaada wa matibabu ya mtoto wao ambaye amekumbwa na uvimbe kwenye kitovu chake, na sasa uvimbe huo unampa uchungu na vilevile kutatiza shughuli ya yeye kuendelea na masomo. Mwanahabari wetu Joshua Sikuta Wekesa anatu